Asante sana Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko. Mheshimiwa Bona Ladislaus Kamoli ajiandae.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya uhai. Mheshimiwa Spika, Wizara hii ya TAMISEMI ndio ina jukumu kubwa sana katika ustawi wa maisha ya wananchi, kwa sababu ndio inagusa moja kwa moja kila kitu ambacho kinafanyika kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kuna swala la fedha kutengwa na fedha kwenda, na zikishakwenda kule kwenye halmashauri zetu zile fedha zinatumika sawa sawa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kodi ya wananchi ambayo inakwenda kule, tunataraji iende katekeleze miradi ya maendeleo yenye tija kwa wananchi. Swali la kujiuliza, je, zile fedha zikifika kule zinafanya lile ambalo limekusudiwa? Mheshimiwa Spika, ukisoma ripoti ya CAG hii aliyoiwasilisha juzi kwenye miradi ya maendeleo ukurasa wa 137, CAG anasema kumefanyika uwekezaji wa bilioni 533.68 ambao hauna tija. Uwekezaji huu umefanyika kwenye mambo gani? Mheshimiwa Spika, uwekezaji umefanyika kwenye ujenzi wa masoko, uwekezaji umefanyika kwenye ujenzi wa vituo vya mabasi. Mheshimiwa Spika, na kutolea mfano mdogo, kule kwetu Mtwara kuna soko limejengwa linaitwa soko la Chuno, limejengwa kwa kodi ya Watanzania bilioni 5.5. Mheshimiwa Spika, kwanza katika hali ya kawaida unaweza kujiuliza, huyo mtu ambaye alikuwa amependekeza lile soko lijengwe kule alikuwa anawaza kitu gani? Ni tofauti na uelekeo wa watu wanakoelekea. Watu wanaokaa kule ni wachache, kwa sababu sisi Watanzania tumezoea, unatamani sokoni, unatoka kwenye shughuli zako, you just go there, unapiki, unaondoka. Sasa kama amekujengea tofauti na uelekeo wa watu wengi wanaokaa, unategemea hilo soko wateja wake wanatokea wapi? Maana yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Bilioni 5.5 zimelala pale, hazina tija.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tunza Malapo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba changamoto iliyoko Mtwara haina tofauti na changamoto ya soko la jiji la Dodoma. Soko limejengwa Nzuguni, lakini ukiangalia kata nyingi zilizopo ziko upande huu wa magharibi. Kwa hiyo uwekezaji unaofanywa na serikali na wataalamu wetu wanao design miradi hii wamekuwa wakipoteza kodi kubwa za Watanzania pasipokuwa na tija. Nakushukuru kwa atambue tu hilo Mheshimiwa mchangiaji anaye.
Mheshimiwa Tunza Malapo, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili. Serikali inachotakiwa kufanya ni kujitathmini, kwa sababu hizi ni kodi za wananchi, tunataraji ziende zikawekeze kwenye miradi ambayo ina tija. Kabla serikali haijapeleka pesa nyingi kiasi hicho, ifanye tathmini, hapa tunapokwenda kuwekeza, uwekezaji huu utaleta tija. Mheshimiwa Spika, hilo swala la kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, tukienda kusoma ripoti ya CAG hii mpya, sio kwamba kila mwaka hakuna ubadhilifu, lakini hii nayo imesheheni kwa ubadhilifu. Mheshimiwa Spika, kila ukienda kwenye halmashauri shida ni pesa, watu wanapiga pesa. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Wizara inatakiwa ijitathmini, ina kitengo cha ufuatiliaji na tathmini, muende mkafuatilie pesa zinazopelekwa. Nikupe mfano mdogo, Mheshimiwa Spika. Mimi nilitake time nikasoma. Kule kwetu Mtwara kulikuwa na mradi wa kufunga taa za barabarani. Mheshimiwa Spika, kwenye mkataba nakupa mfano mdogo. Kwenye ripoti ya maendeleo ukurasa wa 54, ripoti ya CAG, malipo ya ziada ya taa za barabarani Mtwara, hiyo halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, taa moja ilitakiwa ilipwe milioni 7,500,000.
Taa moja imeenda kulipwa milioni 18,142,000. Hata kama ni tofauti kwamba bei imeongezeka, bei imepanda kutoka milioni 7 mpaka milioni 18. Kwa maana hiyo pesa zimepotea shilingi milioni 588. Milioni 588, Mheshimiwa Spika, si zinajenga kituo cha afya kabisa hizo? Kwa sababu kituo cha afya kilikuwa kinajengwa kwa milioni 450 mpaka 500. Hizi mtu kalipwa tu kwa matakwa ya watu wachache. Ndio maana nimesema pamoja na hizo pesa kidogo ambazo zinakwenda, nyinyi kama wizara mna kazi kubwa sana ya kufuatilia kuhakikisha pesa zinazokwenda kule zinaleta tija kwa wananchi. Mnaambiwa mawaziri vijana, maana vijana tunatambua mchaka mchaka, mnapaswa mkimbie. Kama mlikuwa mnakimbia kwa spidi 100, inatakiwa muende 120, 150. Hali huko chini, Mheshimiwa Spika, sio shwari sana. Mheshimiwa Spika, naomba niongelee ishu ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa mwaka huu wa fedha ambao tunakwenda nao, mwaka huu hii bajeti tunayokwenda kuipitisha, sina uhakika kama itapita. Hii bajeti ambayo tunaijadili sasa hivi, kwa makusanyo ya ndani 10% ikitengwa kwenye halmashauri zote ni bilioni 75.98 bilioni zinatakiwa ziende kule kwa wananchi. Hoja ni kwamba Mheshimiwa Spika, wizara inatakiwa ifanye tathmini. Je, hizi pesa nyingi zinazokwenda kule kweli zinabadilisha maisha ya wananchi hawa? Tusiseme tu zinatengwa zinaenda, na zingine Mheshimiwa Spika hazirudi. Zinakwamia wapi hao Mheshimiwa, wakati tuko kwenye kamati, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati hiyo, wakati tupo kwenye kamati tumemueleza mengi, waende wakafanye utaratibu wa kuhakikisha pesa hizi zinakwenda kuleta tija, zile ambazo hazieleweki ziliko zirudi, kwa sababu zote walipewa watu, hazikupotea angani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda na swala moja, vitu huko mtaani Mheshimiwa Spika vimepanda bei. Mimi naomba serikali itathmini, ifanye tathmini. Sasa hivi ndio wakati wa wale wachumi wetu, wale maprofesa wa uchumi waliopo Tanzania, watuambie hivi mafuta kwa mfano, mafuta ya petroli yameongezeka labda kwa shilingi 500 mpaka 800. Ndio inahalalisha mafuta ya kula leo ndoo ya lita 10 iliyokuwa inauzwa 28,000 iuzwe 70,000. Hivi vitu haviendani. Mafuta ya petroli ya gari yamepanda sawa, lakini kwa hicho kiwango ambacho yamepanda yanahalalisha leo kitu kilichokuwa kinauzwa 10,000 kiuzwe 30,000. Ndio hoja yangu ya msingi. Kwa hiyo mimi nafikiri watuambie tu kuna remedy gani ambazo zinaweza zikafanyika. Mimi Mtanzania wa kawaida ungeniuliza, nikiona maisha yangu magumu naacha kujenga, naangalia watoto wangu wale watibiwe. Kwa hivyo watu wa uchumi washauri nchi. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, mtu akipata 10,000 anajiuliza 10,000 nitafanya nini ili aweze kula na watoto, namna vitu vilivyopanda. Nakushukuru sana, muda ni mchache na mambo ni mengi. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.